TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Naitwa Christina Matage, ni afisa kazi kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu. Leo niko hapa kwenye baraza la taasisi ya TFRA, likiwa ni baraza la uzinduzi. Na katika baraza la uzinduzi lazima pawepo na uchaguzi wa katibu na katibu msaidizi. Na mabaraza ya wafanyakazi yanafanyika kwa mujibu wa sheria. Ni takwa la kisheria kwamba kila taasisi liwe na baraza la wafanyakazi, baraza la wafanyakazi ambalo litasimamia maslahi ya wafanyakazi, litaongea yale ambayo sheria, zaidi ya sheria, kama sheria imetamkwa, basi kama kuna kitu ambacho kinahitaji zaidi, basi kwenye mabaraza ya wafanyakazi ndo chombo ambacho kinaweza kujadili. Ni chombo cha kuzungumzia maslahi ya wafanyakazi. Na mabaraza ya wafanyakazi yanalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano na kanuni mbalimbali za utumishi wa umma, kanuni za kudumu za utumishi wa umma, sheria ya ajira na mahusiano kazini na sheria za taasisi za ajira. Kwa hiyo na uchaguzi tuliofanya leo unachagua katibu na katibu msaidizi ambao nalo baraza kwa sababu ndio linazinduliwa linaanza upya, hawa watakuwa ni watendaji wakuu katika baraza. Watasimamia na kuendesha vikao na kuandika muhtasari wakishirikiana na mwenyekiti wa baraza ambaye ni mtendaji mkuu wa taasisi. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wajumbe wajue sheria, wajue mipaka yao, wajue taasisi zao, wajue matatizo ya taasisi yao, ili inapotokea vikao hivi vya mabaraza wawe wanajua kutetea, kujenga hoja kuhusu haki zao zile ambazo wanaona kabisa hizi zimepungua. Kwa hiyo ni chombo ambacho kinawasaidia wafanyakazi. Kwa hiyo wasipotumia chombo hiki basi wanakuwa wajumbe ambao hawana faida. Kwa hiyo na makatibu waliochaguliwa wafanye kazi bega kwa bega na wajumbe wao na wafanyakazi ambao wamewaacha kwenye taasisi zao, kwa sababu malalamiko na matatizo mengi sana yanahusiana na wafanyakazi wale wa chini. Kwa hiyo wakifanya kwa ushirikiano watajua kwamba taasisi yetu ina changamoto gani ili waweze kuzitatua. Kwa hiyo ninawatakia kila laheri katika uzinduzi wa baraza hili, na wafanye kazi kwa weledi, uadilifu, nidhamu na maadili ya utumishi wa umma.
Naitwa Victoria Mwandre Langwa, leo ni mwenyekiti wa Baraza la Wafanyakazi la TFRA, lakini mimi ni mkurugenzi wa huduma za taasisi. Tumekutana hapa Morogoro kwa ajili ya kikao cha baraza. Kama mnavyofahamu, utaratibu wa mabaraza ni utaratibu wa kisheria ambao uliletwa na ulianzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa nchi yetu, kwa maana ya kwamba baraza ni chombo cha wafanyakazi kuweza kutoa maoni yao wakiwa wamekaa na mwajiri katika eneo la baraza, yaani kwamba wanaweza kuongea na kuelekezana bila migongano, na hali hiyo inaondoa misuguano na migogoro katika mahali pa kazi. Kwa hiyo kikao cha leo kwa mujibu wa taratibu ni kikao cha kupitia bajeti. Bajeti inapitiwa na wajumbe wa baraza na tunamshukuru Mungu kwamba leo tumepata makatibu wapya, kwa maana kwamba uongozi uliopita umemaliza muda wake na utaratibu wa uchaguzi umesimamiwa kwa mujibu wa sheria, na sasa tuko tayari kuijadili bajeti ya taasisi ambayo sasa ikishapitishwa na wanabaraza itawasilishwa kwa bodi ya wakurugenzi kwa ajili ya kuidhinishwa kabla ya kwenda hatua za mbele kwa maana ya wizara na baadaye kwenda kwenye bunge kwa ajili ya kuidhinishwa na kuanza kutumika.
Kwa majina naitwa Frank Alex Kapama, ni afisa rasilimali watu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Pia napenda kutoa shukrani zangu kwa kuwa nimechaguliwa kuwa katibu wa baraza la wafanyakazi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Baraza hili ambalo limenipendekeza na kunipa hiyo fursa ya kuwa katibu ni baraza la pili kikao cha kwanza.
Katika mwaka huu wa 2023 2023/24. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watumishi ambao wameniamini kwamba ninaweza kuwawakilisha, kwa maana kuwa daraja baina yao na uongozi wa TFRA. Na pia ningependa kutoa rai yangu kwamba kwa watumishi, ili tuweze kupata kilicho bora, inabidi wao pia waweze kutoa nguvu zao na akili zao na uwezo wao wote katika kutekeleza majukumu ya udhibiti ubora. Maana hiyo ndo kazi yetu mama sana. Lakini from there napenda kuahidi pia watumishi wenzangu ambao wamenipendekeza kwenye baraza kwamba nitasaidia na nitaendelea kuhakikisha kwamba yale yote ambayo wanayatoa mezani mwao, kuyaleta mezani, kwa maana kutoka kwenye baraza, nitayafikisha kwenye management na tutaangalia namna ya kuyatatua na namna ya kuyatekeleza. Kwa nawaahidi nitashirikiana nao, kwa maana kushirikiana na baraza pamoja na watumishi wenzangu wote pamoja na management ili kuweza kulisogeza gurudumu la ufanisi na maendeleo ya TFRA, kwa maana Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Nipende pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa management ya TFRA kwa kupendekeza na kuniamini kupeleka jina langu mbele kwenye baraza la TFRA na kuniamini kwamba ninaweza nikawa daraja zuri baina ya watumishi pamoja na management. Nipende pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa watumishi wote bila kujali cheo au jinsia whatever. Kwa naomba nimalizie kusema nitashirikiana nao na tutahakikisha baraza hili ndani ya miaka 3 linakuwa baraza bora na lenye ufanisi wa hali ya juu. Asante.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.